Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie kwamba kuna vifungu vya Biblia vinavyoonyesha kwamba hakika Yesu Kristo ni Mungu. Kusoma kitabu cha Yohana 8:58 anakuambia hivi kwamba Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Basi wale wakaokota mawe wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Kwa nini walitaka wampige mawe? Kwa sababu wanajua kwamba kipindi kile Musa anatumwa kwa Farao ili awaokoe wana wa Israeli, alimwambia Musa kwamba wakikuuliza ni nani kakutuma, waambie ni mimi niko ndo kakutuma, mimi niko ndo kakutuma. Kwa hiyo Waebrania jina la Mungu walikuwa wanamuita Yahwe, Yahwe ambaye ina maana kwamba mimi niko. Kwa hiyo kumbe walipoona anajiita Mungu, ina maana wakachukua mawe ili wampige, kwa sababu Waebrania walijua, hata kwenye maandiko matakatifu yameonyesha kwamba alipotumwa Musa akasema mwambie kwamba aliyekutuma ni mimi niko. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inakumaanisha kwamba Yesu ni Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 30, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba mimi na Baba tu umoja. Anakuambia mimi na Baba tu umoja. Akikwambia tu umoja, ina maana ni kitu kimoja, hakuna cha Baba, hakuna cha Mwana, ni kitu kimoja. Ndio maana pia maandiko yanaonyesha kwamba Yesu Kristo ndo Mungu ambaye akiwa mbinguni ni Mungu Baba, alipokuja kutuokoa akaja kama Mungu Mwana, lakini anapokuwa anakaa ndani yetu kama Roho ni Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina vigezo 100%. Ndio maana akasemaje kwamba yeyote asiyeniamini asihisi kwamba ataokoka, lakini yeyote asiyetumia jina langu hatofika kokote, ataisha jehanamu. Lakini pia akaonya akasemaje, hakuna yeyote atakayemuona Baba pasipo mimi, kwa sababu mimi ndo Alfa na Omega. Hii ina maana gani? Kama yeye mwanzo na mwisho, ina maana hakuna kilicho baada yake yeye. Ina maana yeye akiwa duniani ni Yesu, lakini akiwa mbinguni ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linakwambia ndo kila kitu kilifanyika kwa hilo. Na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema ni neno la Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Lakini pia ukifuatilia vizuri, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 2, anaonyesha kwamba yeye alimwambia yule aliyekuwa kiwete, baada ya kumponya akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Wakachukua mawe wakataka kumpiga, kwa sababu wanajua anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa kusamehe dhambi kunaonyesha umungu ndani yake, kwa sababu hakuna awezaye kusamehe dhambi kama si Mungu mwenyewe. Kwa leo nataka nikwambie, una mashaka, una hofu, una wasiwasi na Yesu, anza kumwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anza kumwona ni Mungu wako bila kujali wewe ni dini gani. Mkiri Kristo kuwa ni Mungu, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokolewa. Lakini usipoamini utahukumiwa. Sababu anasema atakaye kuwa hamwamini Roho Mtakatifu, atakaye kuwa haamini jina lake atahukumiwa. Atahukumiwa na ameshahukumiwa. Leo jifunze hicho kikusaidie ili ujue Mungu wako ni nani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.